Mpenzi mtazamaji wa Mlimani Leo Asubuhi, karibu leo katika tarehe hii ya 4 Novemba 22, na kualika ni mimi Emmanuel Lemwai, na kipengele cha kwanza kabisa cha Mlimani Leo Asubuhi ni kipengele cha yasemavyo magazeti. Tunapata fursa nzuri ya kuweza kudurufu na kufahamu yaliyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yaliyoweza kutufikia siku ya leo. Mimi naitwa Emmanuel Lemwai na kualika hivi sasa, na magazeti yaliyotufikia siku ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania sambamba na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia tunalo gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania, bila kulisahau gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Mtazamaji, tukianza gazeti la kwanza kabisa, gazeti la Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa uzito kabisa ni viongozi wa dini watoa neno zito, wasisitiza masilahi ya askari kuangaliwa upya badala ya amri na kuwapa vitisho. Wanasheria wataka askari kufuata taratibu za kazi kudai stahiki zao. Ukurasa wa 4 utakwenda kupata undani kabisa wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, China Tanzania za saini hati 15 za makubaliano, ambapo Tanzania na China zimesaini hati 15 za makubaliano zinazolenga kuboresha biashara, kuimarisha usafiri na kukuza soko la mazao ya kilimo. Kazi hiyo ilifanyika jana huku ikishuhudiwa na Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi waandamizi wa Jamhuri ya Watu wa China. Ni habari ambayo utaipata kwa undani katika ukurasa wa pili, ambapo tumeona pia kuna picha hapa imenakishiwa katika gazeti hili ambapo ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping mara baada ya kuwasili katika ukumbi wa The People Great Hall Beijing, China. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa pili, Mbowe Mnyika wataja kortini. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, nusu waliodahiliwa wakosa mkopo, wakati viongozi wakuu wa bodi ya mikopo Tanzania wakati viongozi wakuu wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu wakifikia mbele ya kamati ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa 5, PAC yanusa upotevu wa shilingi trilioni 2.8. Mtazamaji wa Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Napata fursa ya kuliweka kando gazeti hili na kuliendea gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa kabisa iliyopewa uzito ni polisi mbaloni, watuhumiwa kushiriki kusafirisha wahamiaji haramu. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo kuna habari picha hapa ikionyesha mkuu wa jeshi la uhamiaji mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi kiongozi Shile kulia na maofisa wengine wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi wahamiaji haramu raia wa Ethiopia waliokamatwa wakisafirishwa na maofisa watano wa polisi mkoani humo. Kamanda wa polisi ACP Benjamin Kuzanga akionyesha gari aina ya Toyota Cresta iliyomilikiwa na mmoja wa askari wa jeshi hilo iliyotumika kusafirisha wahamiaji hao. Undani wa habari hiyo utaupata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa pili. Lakini pia wabunge washangazwa madudu ripoti NHIF, Wababa kujifungua. Ukurasa wa pili wa gazeti hili utapata undani wa habari hii. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inasomeka NIT yanunua ndege kufundisha marubani, ambapo chuo kikuu cha taifa cha usafirishaji NIT kimenunua ndege mbili zitakazoanza kutumika kufundisha marubani wa ndani ili kupunguza gharama za kusomesha marubani au rubani mmoja nje ya nje kwa shilingi milioni 200. Ukurasa wa pili Utaupata undani zaidi wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari hapa, mbunge adai mawakili Chadema alimpania Mdee na wenzake. Ukurasa wa 3 kabisa wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii utaupata undani wa habari hiyo. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, Tanzania na China za kubaliana kudumisha uhusiano kiuchumi, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa China Xi Jinping wamekubaliana kuendeleza uhusiano na ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Taarifa hiyo utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na mtazamaji wa Mlimani Leo asubuhi, yasemavyo magazeti kipengele cha kwanza, na huu ndio muonekano wa gazeti hili, na napata fursa ya kuliweka kando gazeti hili na kuliendea gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo kuna habari kubwa iliyopewa uzito, Rais Samia aanza na neema China, ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ambapo mikataba 15 kimkakati ya tiwa saini na sehemu ya deni la bilioni 31.4 la samehewa, ambapo kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiongozwa na mwenyeji wake Rais wa China Xi Jinping kukagua gwaride la heshima alipowasili katika ukumbi wa The People Great Hall mjini Beijing kwa ziara ya kiserikali. Lakini pia kuna habari nyingine, mtazamaji wa Mlimani Leo asubuhi, katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo inasomeka Watanzania bilioni 4.5 kupewa bima ya afya bure. Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini Majaliwa, moto haujaathiri utalii mlima Kilimanjaro. Ni habari pia ambayo utaenda kuipata kwa undani kwa namna vipi moto haujaathiri mlima Kilimanjaro. Utaenda kupata undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kuna habari hapa, OCD askari wanne watupwa rumande, ni ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Utakwenda kupata undani wa habari hiyo. Lakini pia serikali yapeleka faraja kwa wafugaji, ni ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Utakwenda kujua ni kwa namna gani serikali pia imeweza kupeleka faraja kwa wafugaji. Mtazamaji, tunaendelea na yasemavyo magazeti na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na napata fursa ya kuliweka kando gazeti hilo na kulikamata gazeti moja kwa moja la michezo na burudani, gazeti la Mwana Sport kata kiu michezo na burudani, ambapo habari kubwa kabisa ni Simba yaipa mbinu Yanga. Lakini pia kuna habari kigogo Simba awachorea ramani wawatoe wa Tunisia. Nabi akiri sasa presha kubwa, alipanga jeshi. Lakini pia pili moto Simba bado achochea mzuka wa wenzake. Mgunda aisukia mipango Singida Big Star. Maxime aanza mikwara Kagera. Ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu michezo na burudani. Lakini pia Polisi Tanzania yaipeleka Singida Karatu. Utajipatia pia habari hiyo katika ukurasa katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu michezo na burudani. Lakini katika kurasa za nyuma za gazeti hili ambapo tunapata fursa ya kuangazia habari za michezo kimataifa, ambapo habari kubwa kabisa ni inauma hiyo, Liverpool Chelsea zapata pigo hili kisa Martinelli. Ni habari hiyo ambayo utaipata pia katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu michezo na burudani. Lakini pia ninaliendea gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuangazia pia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambapo ndio kunapata fursa kuangalia habari za michezo na burudani, ambapo makocha wa mkingia kifua Nabi ni habari pia ambayo utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, ni kwa namna gani ambavyo makocha wameweza kumkingia kifua kocha huyu Nabi. Lakini pia Kajala hajutii kuwa na Harmonize. Ni habari pia ambayo utaipata katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia serikali yataka chama cha kupambana na mbinu haramu michezoni. Ni habari pia hiyo ambayo utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini Simba Queens hesabu kali nusu finali, ni gazeti hili ambalo pia lina Habari hii kuhusu timu hii ya Simba Queens. Lakini pia ukitaka kupata undani wa habari hii basi utaweza kujipatia nakala yako ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa kabisa, Nabi mguu ndani mguu nje, abakiza dakika 90 kunusuru kibarua. Makamu Rais Club Africans asifia kiungo mastriker. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili, Simba Queens hesabu zote kwa Queens Buffalo. Ni habari pia ambayo utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na mtazamaji, ninakwenda kuhitimisha katika kipengele hichi cha yasemavyo magazeti kwa kulikamata gazeti la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa nyuma. Tuziangazie habari za michezo na burudani, ambapo Yanga yachoreshwa ramani Tunisia. Ni habari pia hiyo ambayo utaipata katika gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine, Simba yaiwinda Singida kiaina. Ni habari pia hiyo ambayo pia inapatikana katika gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine mtazamaji, ni rekodi ubingwa heshima. Ni habari pia hiyo ambayo unaweza ukajipatia nakala yako ya Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa nyuma kabisa wa taarifa hizo za michezo na burudani. Mimi naitwa Emmanuel Mwai, asante kwa kutufuatilia, na hii ni Mlimani Leo Asubuhi. Kipengele cha kwanza kabisa ilikuwa ni yasemavyo magazeti. Tunakutakia wakati mwema.